Rai hiyo Paroko Peter Kadundu ameitoa kwa nyakati tofauti wakati akiendesha mahubiri katika kipindi hiki cha wiki ya mwisho ya Kwaresma.
Kimbilia Yesu katika maisha yetu, tuwaombee vijana wetu na hasa katika nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu mzima, waendelee kumfuata Kristo aliye njia, ukweli na uzima katika maisha.
Wakati huo huo, Padri Kadundu amempongeza Dr. Philip Mpango kwa kuapishwa kuwa makamu wa rais. Amewataka Watanzania na waumini wote wazidi kumwombea yeye na Rais Samia Suluhu Hassan. Awali ya yote wazidi kumwombea hayati John Pombe Magufuli ili Mungu ampokee na akiwa huko aweze kuliombea taifa na Watanzania.
Pia tuendelee kumkumbuka hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu ampokee katika nuru ya uso wake. Sala zetu zina nguvu sana, na tunapoendelea kumwombea ili siku moja awe mwombezi wa taifa letu kama alivyolipenda. Hawezi kutuacha huko mbinguni kutuombea sisi. Muombee na rais wetu Mama Samia. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu na hasa ya kuendelea kutuongoza na kutupeleka pale ambapo upendo wa Mungu na utukufu wake unaendelea kujidhihirisha katika maisha yetu.
Ni wamepokea maoni ya paroko huyo, nao wamekuwa na haya ya kusema.
Swala jema kwa sababu huyu baba alifanya kazi nzuri ya kujituma katika taifa letu na ametuacha mahali pazuri kiuchumi. Kwa kweli alijitahidi sana, tunatakiwa tumwombee aweze kufika kwa Mungu.
Na tukikumbuka rais wetu alikuwa anapenda sana kutuambia hapa kazi tu. Tunawaomba sana vijana wafanye kazi. Natakiwa tumuenzi baba yetu na tumuombee sana apumzike kwa amani.
Hayati John Joseph Pombe Magufuli alifariki dunia Machi 17 na mazishi yake yalifanyika Machi 26 huko Chato. Ameacha alama ya imani timilifu na amewaachia Watanzania alama ya msingi wa utawala bora, uwajibikaji na uaminifu. Makunga Peter Makunga, Bukombe, Geita.